Mchezo ulivyokuwa mnacheza kama watu walikuwa wanawatia pressure hivi.
Sisi malengo yetu ya kwanza tunamshukuru Mwenyezi Mungu amekamilika, kombe lile pale CRDB lishaingia mjini tunalo, na lengo jingine tunaenda kuchukua kombe la ngao ya hisani. Hayo ndo malengo yetu. Hii ya sasa hivi ilikuwa ni pre-season, tunaangalia timu yetu iko vipi. Yaani kama ulivyoona Arsenal tu anachezaga kombe la Emirates, kuna wakati anapata, kuna wakati hapati. Lakini ile yote kwa yote inakuwa ni kwenye ni pre-season. Yaani inakuwa watu hawajaitolea sana. Ndio maana unaona sababu zinakuwa ziko nyingi, kila mtu acheze, ndio mpira jinsi ulivyo.
Guantanamo Bay tarehe 12 mmerudishwa kule kule mlikochukulia ubingwa wa muungano kwa wale wale tena kwa mara nyingine kwenye ngao ya jamii.
Ule ndo uwanja wetu na kocha wetu mwenyewe Baka anaujua pale, kwa sababu ndo tulimfunga pale tukaenda nusu finali, tukenda pale na mwalimu tukadhulumiwa goli letu na refa akapoteza akafungiwa kabisa, tukenda tena tukachukua kombe ambalo linadumisha muungano wa bara na visiwani. Sasa uzuri si Zanzibar ni yetu, yani kule tunaenda kufanya vizuri kwa sababu si tuna na imani, sababu si tuna timu nzuri, ili mradi marefa waje tu wamenyooka tu. Si kwa nchi tukiwa na marefa ambao wamenyooka hakuna kutusumbua kwenye nchi hii.
Hiyo mna marefa,
Kitu gani kinakupa kiburi kuamini kwamba wewe utaenda kumfunga Yanga tarehe 12?
Kiburi cha kwanza, Fadu kajenga timu, Fadu kaondoka, kaja kocha Msauzi kapitia kwenye mfumo ule ule, na kuna alipoishia kaja Baka kaendeleza, na sasa hivi umeona wachezaji wengi hawajatoka, wameingia wachache na wameingia kwenye mfumo ule ule. Ndio hicho kiburi ambacho kinanipa, na kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu inshallah tunaanza kufanya vizuri, tunachukua ngao, tuenda kuchukua pointi 9 kanda ya Ziwa.
kuna namna hivi wanaipika dozi yenu Avic Town mdogo mdogo.
Unajua mimi naiongelea Simba kwa sababu Simba ndo timu yangu, kwa sababu Avic Town yani kama unaongelea mwali ambayo iko jando, yani mtu hamuoni mpaka ngoma ikiwa uwanjani. Simba nadhani watu mmeona na kila kitu kimewekana wazi. Sasa unajua unaposhindanisha kule na huko, sababu wale bado wanaendelea kutambulisha watu tu. Yaani na timu wanacheza ni zile zile kina Friends Rangers, yani na timu ambayo tayari zishatoka kwenye ukanda wa mpira. Yaani ndio maana kila siku nasema wale kwa design yao ni sasa kama na mwanafunzi ambaye anapiga chabo darasa 7 aenda kutana mchana form 2, mmoja hapa mmoja kule, ndio maana anakuwa na feli.
Lakini kuna mafani kama sajili ambazo wamefanya Yanga Afrika, Simba kama zimewatikisa hivi.
Sajili zao ndo zile zile, unachukua watu kutoka huko daraja la 4. Ndio maana hata kwenye mfumo wa usajili hauwezi ukamuona mtu katoka huku kaenda huku, lakini usajili wa Simba unaona kabisa mtu katoka timu hii kaenda Simba. Ndio hicho kitu ambacho mimi nina professional, sina maneno maneno. Yani wale nakuwa kama yani wale wanaandaa tu kama mambo ya kwenye uchaguzi wao tu. Lakini sisi ndio tunaandaa timu ambayo kwenda kushindana kwenye mashindano ya kimataifa. Tunataka turudi kwenye level yetu, kwa sababu unapoongea mwenye heshima ya nchi hii kimataifa ni Simba Sports, hakuna mwingine.
Simba wale watu waliokuwa wanambeza Ibrahim Doumbia
Unajua kawaida tu, hata mke wako ukimwoa watu watambeza, lakini wewe mwenyewe malosti anakupikia ndani, wewe mwenyewe unakuwa unaridhika, unajua kitu gani ambacho unataka. Wale waendelee kubeza, tushaleta watu kibao tu, na kwa uwezo Mwenyezi Mungu wachezaji wanawabeza wote wanawafunga. Walimbeza Kagere kawafunga, wakambeza Flag home Brazil anauza matunda kawafunga, wakambeza Kibu Denis kapiga hapa na kule Karatu ndani kawafunga. Yaani wako wengi tu.
Kwa hiyo unavyozungumza hivyo nataka kumaanisha nini?
Kwa uwezo Mwenyezi Mungu unaweza kushangaa tarehe 12 tu Doumbia kaeka, Doumbia kaeka.
akawaweka tena
Unajua Doumbia sio kama wale ambao wamekuja akina Ipe, sio akina nani. Yaani unapomuona mtu unamuona mtu kweli. Ndio maana mchezaji wa Simba kidogo nasikia mara kama Atebo akashaondoka, yuko Iraki, sio kwenda hapa. Sasa angalia shughuli yao tu. Walikuja na mtu anaitwa Duduasha hapa. Mwisho wa siku liliwasha wenyewe akalitoa na huko likwenda na limeacha vile vile. Sasa ndio maana kila wana Simba napenda tu tubakie kwenye malengo yetu, kwa sababu sisi tuna mfumo wetu wa mpira.
Simba Sport Club na Singida, michuano ya Kagame CECAFA, na Simba Sport Club pata ushindi wa bao 2-1. Shida sio Simba kushinda, Ibrahim Doumbia afungua ukurasa wake wa mabao ndani ya kundi la Msimbazi Simba.
Naam, kweli leo Ibrahim Doumbia akatupia goli lake la kichwa. Mimi niliwaambia yule ni mchezaji mkubwa sana, ni mchezaji wa kimataifa. Kwa hiyo lazima mjue kwamba Ibrahim Doumbia alikuwa anatakiwa muda na muda ndio umepatikana. Leo hii muda umepatikana, Doumbia ametupia goli lake la kwanza katika michuano hii mpaka hivi sasa. Kwa hiyo itoshe tu kusema kwamba tuna mchezaji mzuri, mchezaji mwenye quality. Tutulize pressure, pressure zisiwe nyingi.
Watulize pressure mashabiki wa mnyama.
Mashabiki wa Simba watulize pressure.
Wachezaji tuliosajiliwa na Simba Sports Club na uongozi wa Simba Sports Club ni wachezaji wenye quality wa hali ya juu. Wenyewe wanaweza wakasajili mchezaji asiperform, lakini lazima kwanza tujue ni namna gani unaweza ukampa mchezaji muda ili mchezaji aendelee kuperform. Tuache kelele zikawa nyingi kumpoteza mchezaji maboya aliyakuwa tunamweka kwenye attention ambayo ni mbaya.
Kuna namna fulani ilikuwa inawaumiza nyinyi kama mashabiki wa Simba kwa sababu Yanga alikuwa anazungumza sana.
Mazungumzo ya Yanga ndio yale ambayo yalikuwa yanachochea sisi wana Simba kuendelea kumuona mchezaji wetu si mzuri, lakini leo hii amedhihirisha kwamba yeye ni mchezaji katupia goli la kideoni, goli zuri, goli la kichwa ambao golikipa hakutegemea kama ule mpira unaweza ukaenda kambani.
Kuna namna hivi leo Simba Sport Club walionyesha kuutaka mchezo dhidi ya Singida Black Star.
Aswa kabisa, kwa sababu kama mwalimu anaamua kupanga fulu mkoko ni kwamba alikuwa na uhitaji mchezo. Kapanga fulu mkoko kana kwamba alikuwa na uhitaji mchezo, na kweli kafanyikiwa kupata mchezo aliokuwa na uhitaji.
Sasa mmeshinda lakini hamwendi kokote. Hii inadhihirisha kwamba mlikuwa na kikosi dhaifu katika mashindano haya ya Kagame.
Sisi Kagame tulienda kufanya mazoezi, hatukwenda kushindana. Wale waliokuwa wameenda kushindana ndio wale wameshinda mechi zote, ila sisi hatukuenda kushindana. Sisi tulienda kufanya mazoezi na pre-season yetu sisi. Angalia upande wa pili, waulize upande wa pili wako wapi, wanafanyia wapi mazoezi yao. Sisi yameonekana mazoezi yetu ni mazuri, tumetoa suluhu mbili, tumeshinda mchezo mmoja.
Kuna namna hivi hii pre-season ya Simba Sport Club inakupa taswira gani kuelekea michuano kuanza na mchezo wa ngao ya jamii ambao ndio mchezo ambao unasubiria kwa hamu sana na mashabiki wa Simba Sport Club? Na wewe umekitazama kikosi chako ukifanya pre-season kwenye michuano ya Kagame, inakupa taswira gani kuelekea mchezo huo?
Taswira ni nzuri kwa sababu mpaka hivi sasa mchezo ambao tunauangalia kwa jicho la pili ni mchezo wa tarehe 12 ngao ya jamii. Haya mengine yalikuwa ni makolombwezo tu, lakini mchezo mzuri ambao sisi wana Simba na benchi la ufundi linategemea kabisa tarehe 12 ni namna gani tunaenda kwenda kuchukua ngao ya jamii. Hilo tu, hatuna kingine. Matarajio yetu, wachezaji wetu ni wazuri na nina hakika kwamba wachezaji wetu wanaenda kutupa furaha na raha ndani ya Simba.
Kuna muda na wakati kikosi chako kutokana na wachezaji ambao walisajiliwa kuto kuonyesha kile ambacho kilikuwa watu wanakitarajia. Unafikiri nyinyi mlikuwa mnakwazika namna gani?
Yaani mchezaji kuta kuonyesha makali yake aliyokuwepo, aliyokuwa nayo, aliyotoka nayo kwao. Sawa, tuliko msajili. Sio kwamba mchezaji ni mbaya, mchezaji ni mzuri. Ila combination inayotakiwa ni combination pale, jinsi gani wateja wachezaji wanaweza wakaendana katika pre-season.
Kwa tarehe 12 rasmi mchezo tena pale pale mlipochukulia kikombe cha Muungano tarehe 12 tena pale pale New Amani Zanzibar, mchezo wa ngao ya jamii.
Kama unavyojua kwa Msela, geto la Msela atokagi mtu.
Uwezi kuwa geto lenu lile.
Geto letu lile. Hawezi kuingia demu wako pale kwenye geto la Msela akatoka salama, ni kitu ambacho hakiwezekaniki.
Guantanamo hiyo unazungumzia hapo.
Hiyo ni Guantanamo yao ambayo inaenda kuwafunga wao. Nakwambia pale bora wasingepeleka kule Zanzibar. Madam TFF bodi ya ligi wamepeleka Zanzibar mchezo huu. Kule kule sisi vikombe vyote viwili tumechukulia kule, na hii ya ngao ya jamii tunaenda kuichukulia kule.
Na hamna shaka yoyote.
Hatuna shaka yoyote. Naam, hatuna shaka.
Kwa namna fulani haiwatishi sajili ambazo wamefanya Yanga Afrika.
Sajili tunataka tuzione. Kama wamejichimbia chumbani, wanacheza mpira chumbani, wamejichimbia huko chumbani kwao, utawaonaje hao wachezaji? Tuwaone wachezaji, wasituletee wachezaji wa kwenye video, wachezaji wa kwenye Instagram. Umeona, sisi hatutaki wachezaji hao ambao unaonyeshwa kwenye Instagram kwamba ni wachezaji wazuri, kumbe sio wazuri. Kwa hiyo wazee wale, kundi la wazee pale da Yanga Africa, kundi la wazee
wanapika dawa,
waje tuje tuwafundishe mpira wa
wanapika dozi ya Victown,
waje tuwafundishe mpira wa vijana huko Simba Sports Club. Na waambie ukweli, wale wazee wa da Yanga Africa, wale mababu ambao wanakokewa moto leo tarehe 12 waje. Kijana Doumbia ameshaanza kazi yake leo.
Elie Mpanzu anaendelea pale alipoachia. Nawaambia
Msije mkakimbiana hiyo tarehe 12.
hatuwezi kukimbia, watakimbia wao.
Maneno yakawa mengi.
Watakimbia wao, sio Simba. Hii Simba ni kubwa, Simba ni babu kubwa, Simba ni giant, sawa. Hatuwezi kuwakimbia kama wale waliokuwa wanasema hatuchezi, hatuchezi. Sisi ni Simba, tunaenda kuwaonyesha kwamba Simba ni nani katika hii nchi, na back to back tunaenda kuchukua kombe hili.